Neno iliyo ndani ya Isaya 40, Isaya 40, tuanzie hapo 27 mpaka 31.
Isaia 40 mstari wa 27 inasema, mbona unasema, e Yakobo, mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita, Mungu wangu asiiangalie? Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka umgeukie rafiki yako umwambie hautazimia. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe yangu iko mwambie hautazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya leo kila roho yenye imekuwa ikifanya kwa maisha yetu tukue tunazimia imeweza kufanya nini? Kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu ambaye amekuwa akimngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umekuwa ukifika ndani ya maisha yako na hakika unazimia. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa labda ni school fees, unafika ndani unapeleka tu watoto vizuri shule, inafika tu mahali school fees inaanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Inafika tu mahali unaweka biashara tu vizuri, inaanza tu vizuri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unapata ile biashara inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Uko ndani ya ndoa, unaingia pale, hii mwezi mapenzi iko mzuri, inafika mahali unaanza kuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kushangaa huyu ni bwana wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kushangaa huyu ni bibi wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uambie rafiki yako hautazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila roho ilikuwa ndani ya maisha yetu ya kuzimia imeweza kuondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii kama vile tumeweza kuomba, Mungu anaingia ndani ya maisha yako kukupea nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa nguvu mpya ndani ya biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa nguvu mpya ndani ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa nguvu mpya ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulikuwa unazimia unaenda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulikuwa unatembea vizuri unaenda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunaenda kupewa mbawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulikuwa ndani ya stagnation, niambie jirani ni kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukimbia ndani ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kukimbia ni ndani ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kukimbia ni ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani hakuna kuzimia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuzimia upande wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuzimia upande wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kibali mpya na nguvu mpya inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Bishop, wale wanataka tuzimie, hakuna kuzimia, ni kupaa, tunaenda kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuinuka, tunaenda kuinuka, ni kuenda, tunaenda kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Maadui chochote walikuwa wanakutakia, watangazie hakuna kuzimia. Waambie ninaenda kukimbia, waambie ninaenda kukimbia na sitachoka, sitachoka ndani ya ndoa, sitachoka ndani ya biashara, sitachoka ndani ya kazi, maana ninaenda kukimbia. Mwambie unaenda kukimbia, mwambie unaenda kukimbia, mwambie unaenda kukimbia, mwambie ni kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu aingie, akiwa Mungu wa huruma, aingie ndani ya miguu yako, aingie ndani ya ndoa yako, aingie ndani ya kazi yako. Msako wa job ufanyike mahali ambapo ulikuwa unazimia, akuweke nguvu mpya, uanze kukimbia mahali ulikuwa unazimia. Na kutangazia wewe mwenye uko na biashara hiyo yenye ilikuwa inaenda kuzimia, ninakueleza siku ya leo inaamuka tena. Nakueleza siku ya leo ndani ya nguvu ya Jehova inaenda kuamuka tena, unaenda kukimbia ni ndani ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu ambaye ako na ndoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee alikuwa amekwambia pak, sikutaki, nataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe ulikuwa umesikia umechoka, ni ndani ya ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu mpya na ikaingia ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu mpya na ingia ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuona mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo mpya na ingia ndani ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Amani mpya na ingia ndani ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Furaha mpya na ingia ndani ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ako na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni kama bosi alikuwa anaenda kukuachisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe. Hakuna kuchoka tena, hakuna kuzimia tena. Ninakwambia ni kuinuka, ni kuinuka, ni kuinuka, ni kukimbia, ni kukimbia, wala hakuna kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho ya kuchoka ishindwe. Roho ya kuchoka na ishindwe. Roho ya kuchoka ndani ya ndoa ishindwe. Roho ya kuchoka na biashara ishindwe. Roho ya kuchoka ishindwe. Hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. Hakika Mungu aweke mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakienda shuleni, mwaka ukianza, wasome mpaka Januari, hakika mpaka Disemba bila kufukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza ni kulipa rent, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya kuibika ibika, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya kuibishwa, Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa Mungu na kuondolee, akupe nguvu mpya, uweze kulipa rent, akupe nguvu mpya, uweze kununua kwako. Bwana Yesu asifiwe. The God that we serve. Biblia inasema, inaniambia pale, Mungu wetu azimii, Mungu wetu achoke. Kwa nini wewe uchoke? Kwa nini wewe unazimia? Bwana Yesu asifiwe. Na uamke na nguvu mpya, nguvu yenye itawahi onekana ndani ya maisha yako. Watu wenye walikuwa wamekutangazia kuanguka, na uamke na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, na uanze kutawala sasa. Kila roho yenye ilikuwa inakutawala, na uanze kuitawala sasa, uanze kuitembelea juu katika jina la Yesu Kristo. Uanze kutembelea sasa ndani ya shida zako. Tumechoka na shida kutembea juu yetu, tunataka sasa tutembelee chini ya shida zetu, tukanyangie shida zetu chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu wa huruma, huyu ni Mungu wa rehema. Hakika na rehema zake siku ya leo zikulocate. Nguvu mpya ya Mungu, kibali mpya ya Jehova ndani ya siku ya leo na ikulocate. Wale wenye mko kazini, kuna vile ulikuwa unaona mambo imeanza kuenda vibaya, wacha neema mpya na ingilie pale. Ule boss mwenye unafanyia kazi, hakika akikuangalia anze kuona ukiwa mtu tofauti, anze kuona ukiwa mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye, hey, Bwana Yesu asifiwe, alitoka kwa nyumba hata ajui wakati anaenda kurudi kwa nyumba anaenda kukula nini. Bwana Yesu asifiwe. Ajui hata kama ile unga yenye ilibaki itaweza kumtosheleza yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. This God that we serve ni mwenye vyote, aingie kabisa na hiyo roho ya kukosa chakula, hiyo upungufu wa chakula, aingie ndani ya nyumba yako na shughulike kwa jina la Yesu. Akupe nguvu mpya, nguvu yenye utakosa chochote, nguvu yenye utakosa chakula, nguvu yenye utakosa unga, nguvu yenye utaombaomba, roho ya kuombaomba, roho ya kuombaomba, roho ya kuombaomba, shindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka, we are tired. Wewe tu umejipackage, umejiweka tu, wewe ni ule tu ile supermarket unaweza enda. You cannot go to Carrefour. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaenda Carrefour. Una believe tu Carrefour iko na wale wenye wanaweza wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona tu the only place you can go ni kwa shop. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu unaenda pale uweze kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inaniambia hautakopa, utakopesha. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo na hakika ukakopeshe. Siku ya leo hakika ukopeshe. Usiwe wa kukopa. Mungu akubariki. Zaidi ya wewe utapeana, zaidi ya wewe utakopesha katika jina la Yesu Kristo. We serve a mighty God. Mungu mwenye hajawahi shindwa na Mungu mwenye hatawahi shindwa. Ametuahidi kibali na neema mpya. Wacha na hakika ikaingia ndani ya maisha yako. Mungu akapate kukufungua. Hakika akuconnect na destiny helper wako mahali ako. Kama ako mashariki, Mungu amuguze. Kama ako kaskazini, na Mungu amuguze. Kama ako magharibi, na Mungu amuguze. Kama ako mashariki, na Mungu amuguze. Kama kuna ukuta shetani alikuwa ameweka, na ibomolewe katika jina la Yesu Kristo. Mupatane.
Huyu ni Mungu mwenye tunaabudu, mwenye ako na uwezo, mwenye ako na nguvu. Nimechoka Baba kuona watu wako wakiteseka. Ninaomba tu siku ya leo Mungu hakika na akaingie ndani ya maisha yenu kwa njia tu ya kushangaza. Usifike kwa nyumba na uulize Mungu napitia wapi. Usifike kwa nyumba na uanze kuuliza na tuliambiwa nguvu mpya inaenda kuingililia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tu peke yake tumeambiwa akili zake hazichunguziki. Mawazo yake sio kama yetu, njia zake sio kama zetu. Yeye mwenyewe anajua vile atakushughulikia, na ingie na akushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Hakika patane na mahitaji yako siku ya leo. Hakika tuko hapo, lakini kusema ukweli, kujua yenye iko ndani ya roho ya Stella ni ngumu. Kujua ile hitaji yenye Stella hakika analilia zaidi ni ngumu. Ule mwenye tu anajua ni Mungu. Hakika ule Mungu mwenye aliona ukiingia ndani ya ile mlango, akakupiga search yake, akaona mtoto wangu ako na shida ya ndoa, akaona mtoto wangu ako na shida ya kazi, akaona mtoto wangu shida ni watoto, akaona mtoto wangu hata malisho hana. Hiyo search alikupiga wakati uliingia kwa mlango, na ukitoka hapa usitoke hivyo, usitoke na hiyo upungufu, usitoke na hiyo ukosefu, ukuwa umepata nguvu mpya. Mungu akuwa amekuingilia kwa njia ya kushangaza na ukawashangaze wengi katika jina la Yesu. Wale walikutakia kuanguka na wakaone ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. The God that we serve ni Mungu mshindi, hajawahi shindwa na kushindania katika jina la Yesu Kristo. Akutane na mahitaji yako ile ya ndani na ile ya siri katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana na wapendwa.